Siku zote tunasema kwamba mwanamke akipewa jukumu analifanya kwa ufanisi, kwa weledi mkubwa na kwa moyo wa upendo, na ndivyo Mama Samia anavyofanya. Leo hii Mama Samia ametuletea fedha nyingi sana katika miradi ya maendeleo katika wilaya yetu ya Manyoni. Kwa hiyo niwaombe sana mama zangu, tumuunge mkono, tuendelee kumuombea kama katibu alivyosema hapa, kwa sababu maombi yetu ndiyo atakayomvusha kwa salama, ili Mwenyezi Mungu aendelee kumpa kibali, lakini aendelee kumpa nguvu, aendelee kumpa baraka, aendelee kumpa hekima na nguvu za kutuongoza sisi Watanzania. Hii mitungi nitaikabidhi kwa kikundi cha Hope. Kuna kipindi nilikuja, ilikuwa ni mwaka jana, mwaka juzi, katibu wangu? Mwaka jana, eh? Ehe, wakawa wameniomba mitungi ya gesi ili kufanya shughuli zao kwa ufanisi zaidi, ili kufanya shughuli zao za ujasiriamali, kwa sababu wao wanajihusisha pia na mambo ya mapishi, waweze kuzifanya shughuli zao kwa vizuri. Kwa hiyo leo hii nimewaletea mitungi hii 10, nitawakabidhi hapa.
Kwa majina naitwa Paulina Simoni, ni mwenyekiti wa kikundi cha Hope Group Manyoni. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rose Mattembe kwa kutuletea majiko ya gesi kututoa wanawake. Tunamshukuru Rais Samia, tutaendelea kumpigania Rais Samia, atachukua mitano tena. Sisi wanawake tunaweza hata bila kuwezeshwa. Mheshimiwa Rose Mattembe alitutembelea katika kikundi chetu cha ujasiriamali, akaona kazi zetu. Kwa hiyo tunamshukuru katuletea majiko ya gesi kwa ajili ya kufanyia shughuli zetu za ujasiriamali. Kazi zetu ni mambo ya mapishi, ujasiriamali wa kupika. Tunamshukuru sana Rose Mattembe, karibu tena Manyoni, ataviona na vikundi vingine, na wananchi wa Manyoni wanawake tunaweza bila kuwezeshwa.
Kwa jina naitwa Sala Ndelo, ni mhasibu wa kikundi cha Hope Group wilaya ya Manyoni. Kwa siku ya leo tunamshukuru Mheshimiwa Asha Mattembe kwa kutukabidhi mitungi 10 ya gesi kwa ajili ya kuendeleza biashara yetu. Asante sana Mheshimiwa.